Alright guys, nitafanya hii video iwe fupi na nitajaribu iwe yenye kueleweka. So, mimi mwanajeshi wa Marekani, naishi Marekani, lakini kwa taarifa ambazo zinaendelea katika nchi yangu nilozaliwa ya Tanzania, inanifanya mimi nisiwe na amani na mambo yanaendelea Tanzania ambayo yana affect my society ya Tanzania, lakini kikubwa yana affect familia yangu ambazo ipo Tanzania. So guys, sijajua shida nini na viongozi ambao wapo madarakani sasa hivi Tanzania. Like bro, ukipewa chance ya kuongoza, fanya kazi yako. It's very easy. Na ikishindwa, ikifikia mahala watu wakwambia uongozi wako shida, watu wanashindwa kuelewa maana ya kuwa kiongozi. Maana kuwa kiongozi sio tu kusifiwa. Kiongozi ukishasema mimi nataka niwe kiongozi, ukubali kusifiwa na ukubali kukosolewa. It's normal. It's very totally normal kusifiwa. Good. Ukipata sifa, wewe kiongozi mzuri, shukuru Mungu, endelea kujinoa, endelea kuwa kiongozi mzuri. Lakini pia wakikukosoa watu, don't have attitude. Kwa sababu watu wanafata watu. In English you say people follow people, people they don't follow titles. Unaweza ukawa kiongozi, kifano kwenye jeshi, unaweza ukawa na ranki kubwa lakini watu wasikuheshimu. Kwa sababu gani? People follow people. People follow your attitude, how you conduct yourself, how you talk to them, how you present to them, how watu wanakuheshimu wewe kama wewe unavyo treat, how you treat people. That determine how good of a leader you are. Sio kucommand watu wa kuheshimu. Huwezi kuwacommand watu kuheshimu. Heshima na busara zinajengwa kwenye matendo yako kama kiongozi. Sisi wengine tunasema like kweli tupo mbali, tumetoka Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani sana. Umeona, mimi nimezaliwa Tanzania, nimekuwa, sijawahi kuona fujo kubwa. Yes, of course sometimes tunakuwa tuna protest na hapa na pale, lakini sijawahi kuona fujo kubwa na watu kumkataa kiongozi kwamba atoke madarakani kama fujo inaendelea hapa. Kiasi cha kwamba inanitia wasiwasi na hasira vitu vinavyoendelea. Imebidi niongee na viongozi wangu, like today nimeenda kwa address na viongozi wangu kwamba hey, vitu vinavyoendelea katika nchi yangu nilozaliwa ABCD is not okay. It makes me feel uncomfortable kufanya kazi as a normal person, kusema kweli. I don't know how to, I don't know. Sijui hata sometimes kuongea vitu kama hivyo. Unajua vitu ambavyo vinavyo affect your mental health. Like these are, alafu nikiona nchi kama za Marekani, nchi kubwa zinaleta majeshi zake Afrika, zinaleta majeshi wake nchini kwenu, watu viongozi wanaanza kulalamika, oh, msilete viongozi, nyie mnakuja kuharibu nchi za watu kwa kuleta wanajeshi wenu ndani ya nchi ambazo haziwahusu, pambanieni fujo zenu. Like at the end of the day, remember, we tunaweza tukawa tupo Marekani, lakini ni tuna asili, kuna watu wana asili ya Tanzania, kuna watu wana asili ya Kenya. Wanavyokuwa Marekani wanakuwa katika sekta tofauti tofauti kubwa, nyadhifa tofauti tofauti, na wanavyoaffectiwa, they gonna talk about it. And guess what? Na vitu vikiendelea kupile, the issues inavyoendelea kuescalate na kwenda ku elevate. I don't know, man. I don't want to talk about politics. Hiyo ndo shida yangu mimi, sipendi kuongelea masuala ya siasa, sipendagi kuongelea masuala ya siasa, lakini sometimes inavyokuwa siasa ni jambo ambalo linatuaffect watu raia, uwe unapenda kuongelea au haupendi kuongelea, like it's gonna affect you. It's gonna affect you. So sema kweli, mimi kuja hapa kuongea kusema tu, na nipo pamoja na raia ambao Wanapambania uhuru wao wa kuongea ndani ya nchi ya Tanzania. You have all the right to demand kiongozi unayemtaka. You don't ask for too much. Na nipo hapa kukemea mambo ambayo yanaendelea Tanzania. Serikali, uwe jeshi, uwe askari, kama ni mzalendo kweli, unatakiwa usimame na raia. Sio kusema oh, mtu akiongea online akisema like freedom of speech. When you say freedom of speech, it means freedom of speech. Marekani freedom of speech, hata kama una
Hi. So nimekuwa napokea simu nyingi kutoka Tanzania kutoka kwa Gen Z. Kila wanaponipigia, kwa hiyo kwa sababu hawawezi kutumia mitandao, lakini wanakuwa na hizo phone calls, lakini hizo phone calls yani ziko very monitored na TCRA. Kwa hiyo kila wananipigia navyopokea, cha kwanza nawaambia be careful unaongea nini, kwa sababu wanasikiliza simu. Jamani watoto, hata nikiwaambia hivyo wanajibu, wanasema dada tukubali, dada tukubali, anatuua lakini hatukubali, haturudi nyuma, dada haturudi nyuma, dada haturudi nyuma, atuambie tusirudi nyuma, haturudi nyuma, hatukubali. Samia hawezi kuwa rais wetu, hatukubali, hatukubali. The resilience of these kids, resilience wanaonyesha watoto sijawahi kuona, na mwezi kuamini mpaka sasa hivi kuna maeneo hawa watoto bado wanaandamana, bado wanakataa. We just need to go help these kids kwa sababu wamegoma kuwa defeated. We just need to send in help and yani, alafu hawalii. Mimi nalia, I'm weak, I feel I'm weak. Watoto wako strong, sijapata kuona. So let's keep everybody, let's keep doing whatever we can do. Let's keep doing. Ngoja niwaambieni challenge kubwa, let down kubwa iliyotokea kwenye jeshi la Tanzania ni wale ma jenerali, meja jenerali, I don't know, yani wale wengi, wale mameja wengi kwenye jeshi ni CCM mtandao, na Samia kawasoma, aliwasoma weakness yao wote wale ni pesa, aliwasoma. Kwa hiyo wale wote akawamwagia pesa. Hichi ndo kilicho let down wale wote, yani aliwaingiza kwenye mfumo, yani Samia aliwasoma yani Watanzania Watanganyika kwenye hizi position, weakness ni pesa, akawasoma akawaingiza kwenye pesa. Kwa hiyo sasa hivi anafanya hivi, wengi wamekuwa ni kama
ikishindwa, ikifikia mahala watu wakwambia uongozi wako shida, watu wanashindwa kuelewa maana ya kuwa kiongozi. Maana kuwa kiongozi sio tu kusifiwa. Kiongozi ukishasema mimi nataka niwe kiongozi, ukubali kusifiwa na ukubali kukosolewa. It's normal. It's very totally normal kusifiwa. Good.